Kutoka stesheni, sehemu ambayo siku zote tumekuwa tukija kupata masuala mbalimbali kuhusiana na soka. Niko na ndugu yangu Lawrence, lakini pia tumekuja kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Stephane AZIZ Ki, lakini pia NBC Premier League inaelekea mwishoni. Kwema, lakini uko na afya?
Kwema, habari ya leo? Niko na afya tele, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, ni jambo la heri.
Bana, NBC Premier League inaelekea mwishoni, lakini mjadala mkubwa hivi sasa ni kuhusiana na kiatu cha ufungaji bora, lakini pia Simba Sport Club kumaliza kwenye nafasi ya pili pamoja na wale ambao wanashuka daraja. Tukianza kwanza na timu yako ya Simba Sport Club kumaliza kwenye nafasi ya pili, unaiona njia?
Njia inaonekana na njia inaweza isionekane, lakini tunasikilizia matokeo kwa sababu huwezi kusema kwamba itaonekana kwa sababu bado tuko kwenye ushindani. Yoyote kati ya Azam na Simba anaweza akachukua nafasi ya pili. Atakayepambana akapata ushindi na atakayepoteza ndiye atakayeanguka, lakini mwisho wa siku kila mtu ana nafasi. Kati ya Azam na Simba yoyote anaweza akachukua nafasi ya pili.
Huu unaweza ukasema ndo msimu mbaya sana kwa Simba Sport Club mpaka mnawania hata nafasi ya pili, yani hamdondokei.
Ya, nilishazungumza toka mwanzo, huku ni kuanguka kwa Simba kwa sababu kama project inabidi tuanze upya. Mimi niseme kweli msimu mbaya ni msimu wa hovyo kwa sababu hatuwezi kuwa tunagombea nafasi ya pili mpaka dakika hii. Siku zote hata kama alikuwa anachukua Yanga ubingwa, lakini tulikuwa tuna jambo la kupoteza kupambania nafasi ya pili. Hata huyo Azam tulikuwa tunamwacha pointi nyingi. Nikubali tatu na nikiri kwamba huu ni msimu mbovu na msimu wa hovyo sana katika historia ya kuijua mimi Simba.
Watu wanaona kama alivyo urejeo wa Juma Mgunda ni kama Simba imejipata, yani mlichelewa kumpa timu kuanzia mwanzo wa msimu.
Ni kweli, lakini huwezi kulaumu kwa sababu wanasema katika mpira kuna kufanikiwa na kufeli. Lengo la kumleta Benchika lilikuwa zuri, lakini huenda wakati anamleta na yeye mtazamo wa uwezo wake na wachezaji aliowakuta vimekuja kupishana. Lakini sasa je, ni nani ambaye alikuwa na imani ya kumwacha Mgunda aendelee na michuano hiyo mikubwa? Kila mtu alikuwa hana imani kwamba kumwamini mtu ambaye hana uzoefu ni jambo la bahati nasibu. Kwa jinsi Mgunda akishafundisha Coast kumpa majukumu makubwa aende klabu bingwa huku na huku ni jambo la kujitoa muhanga kama ambavyo wamefanya Bayer Leverkusen. Ni uamuzi kwa sababu kwenye timu kama Simba yenye mashabiki wengi, yenye taasisi kubwa kama vile, kumwamini mtu ambaye hana uzoefu akaenda kwenye michuano mikubwa ni jambo gumu. Unakuja kufikiria baadaye kwamba labda bora tungemwamini, lakini kama angeaminiwa akaenda vibaya vile vile ingekuwa lawama. Kwa hiyo walijaribu kuleta kocha mzuri, lakini wachezaji walikuwa hawaendani na yeye. Ndio tunawaza kusema bora tungemwamini Mgunda, lakini kumwamini mtu ambaye sio mzoefu ni jambo gumu. Linakuja baadaye kuona bora ningebaki na huyu baada ya kuonekana umefeli. Kwa hiyo ni kweli kama tungemwamini Mgunda huenda angetufikisha mbali. Kwa sababu ilionekana Benchika kuna baadhi ya wachezaji alikariri kikosi bila kufanya plan B, wala kuonekana wale waliowategemea wamefeli, angefanya plan B. Kwa hiyo ndio hicho ambacho labda kilimwangusha Benchika. Amekuja Mgunda amewaamini vijana na wanafanya kazi.
Bana, ndugu yangu wewe lako ni lipi kwenye ile hapa swala? Ah, huyu yuko busy. Okay, kwenye hapo hapo kubakia kwenye swala la Simba Sport Club. Kuna baadhi ya watu wanaona kama vile pengine hichi kikosi hakina mapungufu makubwa sana, lakini wengine wanaamini kwamba Jobe ni kama mchezaji nani, Fred ni mchezaji mzuri, lakini kama vile mashabiki mna pressure tu.
Yani kwa timu hii huwezi kusema ni timu nzuri. Timu hii ina mapungufu. Hata hao wakina Fred kina nani ni wachezaji wazuri, lakini kwa type ya Simba washakuwa wachezaji wa namna ile kipindi cha nyuma, sio Simba hii. Simba hii wale huwezi kusema unaenda nao mbele. Sababu unaposema unawataja wale ni kama akina Ilafi ambao umewaacha, akina nani wale kina Kaheza tuliwaacha, ni sample ile ambao miaka ya nyuma tushapita. Kwa hiyo kuwaleta wachezaji wa jamii ile akina Ilafi ambao tuliwaacha, unamleta Jobe na nani, ni jamii ya washambuliaji wale. Simba huko ilishatoka, ni kama wao walifeli kuwaleta wale watu. Huwezi kusema kwamba kweli tubaki nao. Washambuliaji sio sawa. Tumeleta beki ambazo na zile beki msimu huu tunawataja, lakini beki wazuri, lakini nahisi nao wametuangusha vile vile. Kwa hiyo kwa kusema kikosi hiki tunaenda nacho, hapana. Wanapambana wachezaji waliopo kwa ajili ya kuipambania nafasi ya pili, lakini sio timu ya kwenda nayo useme unataka mafanikio, unataka kwenda kuchukua makombe na hii timu iliyopo. Lazima wafanye usajili wa kutisha, usajili wa maana wa kueleweka. Timu kama timu nisema mimi project imefeli, project ianze upya, wachukue serious kusajili wachezaji wa maana.
Unaamini kwamba kuna wachezaji ambao wanaweza wakaamua kuuza mechi, yani kwenye mechi fulani labda mchezaji anaweza akauza mechi, unaamini hilo wewe?
Swala la hela kwa binadamu yoyote anaweza kasaliti, sio mchezaji tu. Swala la hela linasaliti watu wengi. Unakuta watu hata kwenye watu unahusika sema mpaka rais amepinduliwa au rais kauawa, nini kimefanyika? Ni hela. Kwa swala la hela kwa binadamu ni jambo la kawaida, hauwezi kukataa kwa sababu yule ni binadamu, ana ngozi, ana nyama na ana majukumu mengine. Na hela haijawahi kumtosha mtu. Mlipe utakavyomlipa, lakini hela haijawahi kumtosha mtu. Hao wenye mabilioni bado wanapambana kutafuta hela. Kwa hiyo hilo linaweza likawezekana na wala siwezi kupinga kusema lisiwepo, kwa sababu kwenye hela hakuna aliye mkamilifu na Hela haijawahi kuwa simama kwamba ukawa imara kama binadamu. Wanaangushwa watu, watu wanauawa, wanakufa marais, wanakufa viongozi. Kwa hata wachezaji kuuza mechi inawezekana, siwezi kukataa hilo.
Bana, ndugu yangu, kuna mijadala mbalimbali inaendelea. Vipi kuhusiana na Simba Sport Club? Je, ni kweli walichelewa kumpa timu Juma Mgunda? Pengine mwanzo wa msimu labda wangekuwa mwaka huu mwishoni mwa msimu wanasherehekea nao ubingwa.
Kwa mimi mtazamo wangu ninavyoona, Simba hawakuchelewa kumpa timu Juma Mgunda. Naona ni wakati sahihi sasa kuwaamini makocha wetu wazawa. Tumejaribu sana nje, lakini matokeo yake mwisho wa siku wanafungashwa virago wanaondoka. Kwa hiyo naona ni sahihi sasa hivi kumpatia timu Juma Mgunda na kumboreshea yale ya kikocha yanayotakiwa kama wanavyoboreshewa makocha wa nje. Kwa hiyo huu ni wakati wake sahihi mimi ninavyoona.
Watu wanasema experience ya Juma Mgunda si kubwa kulingana na hao makocha ambao wanakuja. Comment yako ni ipi hapa?
Experience ya kocha inakuja pale anapokabidhiwa timu na kuonyesha ujuzi wake, ndio experience ya kocha ndio inapokuja. Kocha hawezi kuwa yupo hana timu afu experience ikapanda. Kadri anavyozidi kusonga mbele katika mataji yake ndio experience inapozidi kupanda.
Kiatu cha ufungaji bora kimekuwa gumzo kubwa sana. Stefan Aziz Ki, Faisal Salum. Moja ya bato ambayo msimu huu imekuwa ya kitofauti, viungo washambuliaji ndio wamekuwa wakiwania kiatu na si striker kama kawaida. Comment yako, ushindani unauonaje? Wapo wengine wana doubt kuhusiana na namna ambavyo Aziz Ki anafunga, lakini wapo pia ambao wana doubt kuhusiana na Faisal Salum ambavyo anafunga. Kwako wewe comment inaanzaje?
Mi kwangu mimi comment yangu nasema hiyo ni comedy inayoendelea. Kwa mtu ambaye hajui mpira anaweza akasema kwamba wanashindania kiatu, lakini kwa ukweli ulivyo bato haiwezi kuwa hivyo ya Aziz Ki na Faisal. Kweli kwa muonekano inaonekana kama wanashindana, lakini Aziz Ki atachukua kiatu kwa sababu tofauti na Faisal, kwa sababu Faisal aliko na Aziz Ki aliko ni kama mbingu na ardhi. Japo wanapambana Azam kuonekana anafanana Simba na Yanga, lakini huwezi kumfananisha na Yanga. Yanga ana advantage kubwa Aziz Ki kupata ufungaji bora kuliko Faisal.
Kwa nini sio Faisal wakati ukitazama hapa tofauti ni ya goli moja na Faisal hivi amekuwa na back to back anafunga mwendelezo mzuri?
Back back anafunga, lakini mazingira ya Aziz Ki ni rahisi zaidi kuliko kwa Fei. Fei anapambana sana, lakini kwa Aziz Ki ni rahisi sana. Kwa sababu jinsi timu inavyocheza na namna ambavyo timu anazokutana nazo Yanga sasa hivi ndio tofauti ambazo Azam anakutana nazo. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtazamo unaweza ukasema ni kiatu wanapambana, lakini nasema Aziz Ki anachukua kiatu kwa sababu huenda mechi zinazokuja atafunga tena goli mbili mbili. Faisal anapambana, lakini kuchukua kiatu atachukua Aziz Ki.
Wewe unaonaje kwenye ushindani wa Faisal Salum pamoja na Stefan Aziz Ki kwenye kiatu cha ufungaji bora?
Ushindani nauona bado ni mkubwa kwa sababu tofauti ya magoli ni goli moja. Kwa hiyo Aziz Ki akiteleza basi Faisal anaweza akafanya vizuri. Kwa sababu Faisal bado na yeye yuko vizuri na bado vile vile mechi mbili zinamruhusu kufunga, na Stefan Aziz Ki vile vile nao yuko vizuri na mechi mbili zinamruhusu kufunga.
LAURANCE, kwenye MVP pia hapo hapo watu wanajiuliza, tubaki kwenye ufungaji bora hapo hapo. Watu wanajiuliza mwaka huu Simba hata kwenye ufungaji bora bado namba haziwaruhusu, yani anayekuja ni Saido Ntibazonkiza, lakini ukija kuangalia hapo unakuja kumpata Baleke ambaye ameondoka kuanzia msimu katikati ya msimu huu. Inatoa picha gani kwa Simba?
Picha gani inayotoka? Picha ndio hiyo niliyokuambia kwamba project imefeli, kwa sababu ukiangalia kusema tuko nyuma kwenye ufungaji, lakini ukifuatilia katika timu za ligi kuu zote nadhani Simba ndo anaongoza kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Kwa wametengeneza nafasi nyingi, lakini kwenye kuscore kwamba mtu iwe goli kwenye zile nafasi ndo tulipokwama. Sababu hata huyo mwenyewe nani Baleke aliyeondoka, aliondoka baada ya kuonekana tayari amekuwa sio mkatili kwenye goli. Kwa ukishakuwa sio mkatili kwenye goli huwezi kufikia kiwango hicho. Tunatengeneza nafasi nyingi, ila watu kwenye kuscore ndo umekuwa mtihani. Ndio maana akasema kama project imefeli, huwezi kwenda kwenye mashindano unatafuta makombe, mnatengeneza nafasi nyingi alafu kufunga mnashindwa. Na magoli ndio yanayoleta maamuzi, magoli ndio yanayokufikisha pale ulipo. Kwa hiyo maana project ilifeli baada ya kuonekana ufungaji Simba umekuwa ni butu. Hata hao tuliowaleta hao walioondoka, hata mwenyewe Baleke anaimbwa sana, lakini Baleke kacheza mechi nyingi, Simba inapoteza, Simba inakosa kupata ushindi. Na hao waliokuja nao vile vile wamekuwa hivyo. Tunatengeneza nafasi nyingi, lakini kuziamua kuwa magoli ndio umekuwa mtihani. Kwa hiyo kama project imefeli, wafungaji wamekuwa butu sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema project imefeli, tuanze upya.
Nanunua ugomvi kwenye kiatu cha ufungaji bora?
Sisi hatupo. Sisi hatupo, tunabaki kuangalia, lakini nadhani Sio ugomvi uliopo. Nasema ni ugomvi au hadithi tu inavutwa kwa hadithi. Ndio maana narudia maneno haya. Kama ni hadithi inavutwa tu, Aziz Ki anachukua kiatu cha ufungaji bora. Sema ni hadithi inavutwa ili kufurahisha ligi inavyoenda, lakini ligi kama ligi imeshaisha, maana mfungaji bora ni Aziz Ki na ubingwa Yanga wamechukua. Tukubaliane ligi ishafikia mwisho, ni swala la kujipanga upya. Kamilisha ratiba, tuseme eti Feisal na Aziz Ki wanagombea ufungaji bora, mimi siamini hilo. Naamini kwamba Aziz Ki atachukua kama ambavyo Yanga wameshachukua ubingwa wa Tanzania.
Kana mashabiki wenzako wa Simba wapo wanapata doubt kuhusiana na ubingwa wa Young Africans kwamba wanasema sio ubingwa halali, kama unavyomsikia Kisugu anakuambia kuna kadi zimefutwa. Comment yako kuhusiana na ubingwa wa Young Africans, ubingwa wa 30 msimu huu unauzungumziaje?
Yani yote kwa yote, comment hizo kusema kwamba ziwe zina makando kando, yawe na mapungufu yoyote, lakini kinakuja kwa sababu sisi tumefeli. Kwamba Yanga hata kama angefanya hayo makanda kando anayofanya, ungekuwa na forward katili, ukawa unafunga magoli, mechi ingekuwa bado. Kwa sababu mechi kama sisi ya ubingwa tumeamuliwa na mechi kama mbili tu. Tumepoteza na Prison, tumeenda kutoka sare sina EF, ndio mechi ambazo zimeamua kwamba kurudi nyuma. Tunakuja kucheza na Yanga tayari tushapoteza mwelekeo. Kwa hiyo unaangalia zile mechi unatengeneza nafasi na watu wanashindwa kuscore. Kwa hata kilalamika makando kando ya Yanga, kama unakuwa na forward yenye ukatili, kama unakuwa na wachezaji ambao wanafanya inavyotakiwa, unaongoza goli moja na Kagera. Beki anaenda kutoa mpira kona ambao hauna sababu. Kona ile inakuja, beki zimejaa kule nyuma, wachezaji wamejazana, mpira mtu anafunga Chirwa, maamuzi yanabadilika. Kwa hiyo ni namna ambavyo hata ukimpa nafasi kusema Yanga alifanya makando kando, ukweli ni kwamba tu sisi project yetu ilifeli. Lazima tukubaliane na hali, ameshinda Yanga tumpongeze. Basi hivi vitu vingine tunaongea tu baada ya kuonekana tumefeli. Tumefeli kwa sababu tumekosa watu wakatili kwenye goli. Tunatengeneza nafasi nyingi lakini hawafungi, ndio ukweli uliobaki huo.
Msimu huu wanasema ni afadhali tofauti na msimu uliokwisha. Msimu huu walau mna vikombe viwili tofauti na msimu uliokwisha mlitoka kapa.
Hizo ni hadithi. Ni hadithi ambazo za kujifariji, niseme za kujitia moyo, lakini ukweli uliopo hata kama tumechukua makombe, ndio msimu ambao tumezalilika. Mechi zote mtu anachukua ubingwa, inawezekana sisi tukamfunga tukatoka sare. Kwa sababu msimu ulioisha ule tuliwafunga 2-1 tukatoka sare mechi nyingine. Kwa hiyo walichukua kombe lakini hawakuweza kutufunga. Msimu huu wamefunga mechi zote mbili, na katika kufunga mechi zote mbili tumezalilishwa kufungwa goli 5. Yaani toka mimi nijue Simba na umri wangu sijashuhudia Yanga akishinda goli 5. Ni msimu mbovu, tunajifariji na maneno ya kujipa faraja, lakini kama gemu ndani ya project tulifeli sana.
Unazungumzaje ubingwa wa Young Africans, ubingwa wa 30, kwa wanao doubt kwamba si ubingwa wa halali, wengine kama kina Kisugu wanasema kadi zimefutwa nini? Ipi comment yako kuhusiana na ubingwa wa Young Africans msimu huu?
Napenda kusema kwamba mpira si mchezo wa kujificha. Kila mtu anaona toka mechi ya kwanza Young Africa anacheza mpaka hii sasa hivi takribani ni mechi ya 28. Mechi ya 28. Kwa hiyo tumeona Yanga anashinda, tumeona Yanga na draw, tumeona Yanga anafungwa. Sasa ukirudi nyuma ukija kusema ubingwa wa makando kando, sisi watu wa mpira tunakuwa hatuwezi kukuelewa kwa sababu tumeangalia season yote iliyokwenda na Yanga, au sio? Mpaka sasa hivi Yanga pointi alizokuwa nazo anastahili kuwa bingwa.
Hamna mambo ya nini wala nini.
Hakuna hicho chote nyuma, hicho chote ni maneno tu ya kujifariji, ni maneno ya kujiweka wapi pa kushikia kwamba nishakosa kila kitu, sasa niseme nini? Lakini kwa yote kwa yote Yanga bingwa.
Bana Ki Aziz anahitajika Msimbazi. Vipi? Unazionaje?
Ni hadithi za kuchomeshana kama ilivyokuwa kwa Kibu.
Hauamini?
Hadithi hizo za kuchomeshana. Sasa unaamini unamchukuaje mchezaji wa bilioni 1 na pointi kadhaa kwa ajili ya nini? Yaani uchukue mchezaji ambaye unaweza kuwapata wachezaji watatu wa sampuli ile. Unachukua mchezaji wa bilioni 1 point ngapi? Nao wengine wakitaka kuongeza itakuwaje? Kwa hiyo unataka kwenda kwenye gharama kubwa za uendeshaji wa timu wakati unapowania vitu bado hujafikia step hiyo. Mimi nasema project hiyo ya kufikia kuwa na mchezaji wa bilioni 1.5 Simba bado hatuna. Bali ni hadithi tu za kuchomeshana. Kama Yanga waingie mkenge, wampe mkataba mrefu, wampe hela nyingi, wapigwe basi. Lakini kwa project ya kusema Simba anamtaka mchezaji ambaye ana bilioni 1.5 siamini hilo. Kwa hiyo naamini tu kama ni miradi ya watu, kama alivyo mawakala sasa hivi wanatafuta watu wazungumze, wamchomeshe mtu miba, ndio kinachokiona mimi. Lakini kusema Simba wamchukue mtu mchezaji bilioni 1.5, hela inaweza kuwepo, lakini project hiyo ya kwanza kuchukua wachezaji wa bilioni 1 na kitu hakuna. Wakati kuna wachezaji wanapatikana milioni 300, milioni 400 Afrika Magharibi, wana uwezo mzuri tu. Project hiyo ya kuchukua mchezaji bilioni 1.5 kwa Simba mimi nakataa. Hata kama watamchukua ni kama tunajiingiza riziki ya kuendelea kupoteza mabilioni ya hela na hela tu. Kwa hiyo ni mchezo wa mawakala sasa hivi wanafika, mtu akishamaliza mkataba anatafuta vyombo vya habari kuonekana huyu anamtaka, huyu anamtaka, ili uingie pressure uvae mkenge. Kwa hiyo nadhani kama Yanga nao wanachezeshwa tu kama tulivyochezeshwa kwa Kibu.
Bana, wewe comment yako hii tumalize na hili kuhusiana na Aziz Ki kwenda Simba Sport Club. Vipi, unaonaje?
Stephane Aziz Ki sio kwenda Simba Sport Club. Sasa hivi Stephane Aziz Ki anatakiwa Afrika yote na nje ya Afrika. Stephane Aziz Ki amekuwa na kiwango bora sana. Kuna timu nyingi zinamtaka Stephane Aziz Ki. Ila yote kwa yote Yanga inaangalia ofa mezani itakayokuja, ofa ikiwafurahisha Young African wanaweza kumwachia Aziz Ki Stefan. Hata Simba Sports Club wenyewe wakileta ofa nzuri watamchukua Stephane Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji bora na yuko kwenye kiwango bora na anaweza kuwa ni mfungaji bora kwa msimu huu Stephane Aziz Ki.
Bana, mimi niwashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana.
Shukrani.